Maji popote ulipo, natumai alasiri yako inakuendea vyema kabisa. Hujambo na karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Ni saa 10 saa za Afrika Mashariki, wakati ambapo tunakutana kukuarifu na taarifa kuu ambazo tumekuwa nazo siku hii ya leo, kando na zile ambazo tunazoendelea kuzifuatilia na ikiwezekana pia tunakuletea kwa njia ya moja kwa moja. Karibu kwa taarifa kamili. Tuanze na vidokezo. Gavana wa Nandi Stephen Sang akamatwa baada ya kujiwasilisha katika afisi za DCI mjini Kisumu ili kuandikisha taarifa kuhusu tukio la kuharibiwa kwa mimea ya majani chai. Chama cha KUPPET kimesema kipo tayari kwa utekelezaji wa mtaala mpya iwapo tu walimu wataongezewa mishahara. Na zaidi ya wakulima 2000 wa mashamba mawili makuu ya maua mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, wasusia kazi kwa siku ya tatu sasa wakilalamikia malipo duni na mazingira mabaya. Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Saa chache baada ya gavana wa Nandi Stephen Sang kusema kuwa yuko tayari kuandikisha taarifa kuhusu kuharibiwa kwa mmea wa majani chai ya mtu binafsi wikendi iliyopita, ameweza kujisalimisha katika afisi za DCI mjini Kisumu. Mwanahabari mwenzangu Kevin Ogutu yuko katika eneo hilo na aliweza kutuandalia taarifa ambayo aliweza kuipata hapo awali, labda tuweze kuwasiliana naye kwa sasa. Naam, asante sana Kevin, nadhani tunakupata vyema kabisa. Kwa manufaa ya mtazamaji, hizi taarifa hebu tuweze kuzithibitisha. Je, ni kweli kwamba gavana ameweza kujiwasilisha lakini vile vile amezuiliwa na maafisa wa polisi?
Naam, asante sana kaka Manzu. Ni kweli kwamba gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang alijisalimisha hapa katika kituo cha polisi cha Kisumu Central takriban dakika 45 zilizopita, na kwa sasa tunaarifiwa kwamba bado uchunguzi unaendelea, bado anazidi kuandika taarifa kuhusu yale ambayo anajua kuhusiana na kutolewa kwa mmea wa majani chai katika shamba la estate moja katika kaunti ya Nandi kati ya weekend iliyopita, ilikuwa Ijumaa na Jumamosi vile vile. Tumepata taarifa kutoka kwa mkuu wa polisi katika eneo la Nyanza, Dr. Vincent Makoha, na katika hotuba yake kwa wanahabari hapa katika mji wa Kisumu ameweza kutuambia kwamba Gavana Sang bado atasalia akiandika taarifa kwa sababu uchunguzi bado unaendelea. Anazidi kuwapa polisi zile ujumbe ambao wako nao kuhusiana na kila anachojua katika yale ambayo yalitendeka, kwa hiyo ikiwa ni kutolewa kwa mmea wa majani chai. Kwa hivyo ni hali ya sintofahamu hapa, na amesema kwamba jinsi sheria inavyosema polisi wako na saa 24 na kulingana na wakati ambapo gavana alifika hapa baada ya kuisha kwa masaa 24 itakuwa ni kesho. Kwa hivyo ameweza kusema japo sipo wazi kwamba huenda wakamweka Gavana Sang hapa usiku kutwa. Kwa hivyo ni yale tu ambayo yamefanyika ya hivi karibuni kuhusiana na swala hili ambalo liliibuka katika wikendi iliyopita na ambapo kulikuwa na uvamizi katika shamba hilo la mmea wa majani chai katika kaunti ya Nandi, na kulingana na wachunguzi wanasema kwamba shamba hilo lilikuwa la kibinafsi na kwa hivyo ilikuwa kosa kwa gavana huyo kuweza kuwaleta wananchi na kuwaambia kwamba waweze wakatoa mmea huo katika shamba hilo ambalo umiliki wake ni tata kidogo, kwa sababu kwa upande mmoja wenyewe wanasema kwamba ni yao walipata kwa njia halali, lakini gavana amekuwa akisisitiza kwamba ni shamba la umma ambalo liliweza kunyakuliwa na wale watu wa biashara za kibinafsi. Kwa hivyo ni baadhi tu ya yale ambayo yameweza kufanyika katika masaa chache yaliyopita, Na sasa Manzu, ni kusubiri tu tuweze kujua ni yapi ambayo ni mkondo upi ambao kesi hii itachukua, kwa sababu Dr. Vincent Makoha amesema bila kubabaika kwamba wako na saa 24 kwa sababu na saa hata saa 5 hazijapita tangu Gavana Sang aweze kujiwasilisha hapa. Kwa hivyo tunasubiri hapa tuweze kujua iwapo atasalia hapa baada ya kupeana taarifa kile ambacho anajua, ama ataweza kuachiliwa baada ya wajasusi kupata yote ambayo wangependa kujua kuhusiana na yale ambayo ni vipi ambavyo amehusika. Tumeweza kumuuliza Dr. Vincent Makoha iwapo kuna maafisa wengine wa kaunti ya Nandi ambao pia wameweza kushikwa kuhusiana na kesi hii, na amejibu kwamba ni kwa sasa ni gavana peke yake ambaye ameweza kushikwa kuhusiana na kesi hii ambalo kwa siku tatu sasa imekuwa ni swala kuu sana katika maeneo ya Bonde la Ufa. Kwa hivyo jinsi nimekuarifu hapo awali ni kusubiri tu tuweze kujua ni yapi yataendelea kufikia sasa na hayo masaa ambayo yanakuja. Kwako studioni.
Asante sana. Kabla sija kuacha, labda Kevin kidogo tuelezee pia upande mwingine. Je, kuliweza kushuhudiwa hali ya vurumai wakati alipokuwa anakamatwa ama anajiwasilisha katika makao makuu ya polisi?
Naam, tunaarifiwa kwamba na ni ripoti ambazo tumeweza kudhibiti kwamba kulikuwa na vurumai wakati alifaa kujiwasilisha na kuandika taarifa yake mjini Nandi, na ndio ikafanya polisi wakatumia vitoa machozi ili kuweza kuwaondoa baadhi ya wafuasi wake ambao walikuwa wameghadhabishwa na kuhusishwa kwa gavana na swala hilo ambalo ni swala la kihalifu, kwa kimombo ni criminal in nature. Kwa hivyo ni hali hiyo ambayo ilikuwa katika mji wa Nandi uliofanya sasa polisi vilevile gavana pia aone ni heri aweze akajisalimisha katika kituo cha polisi kilicho mbali kidogo ili aweze kuandika taarifa na kuarifu polisi ni yapi anayoyajua kuhusiana na uvamizi katika shamba la majani chai katika kaunti ya Nandi iliyofanyika wikendi iliyopita. Kwa hivyo ni kweli kwamba kumekuwa na vurumai na ndio sababu aliweza kutoka huko, na alikuja vilevile na baadhi ya maafisa wake wa serikali yake, vilevile wale wafuasi wake, vilevile kulikuwa na magari tu ya polisi ambao walikuwa wanahakikisha kwamba usalama umekuwa, wakatoka moja kwa moja kutoka Nandi hadi hapa katika kituo cha polisi cha Kisumu Central.
Asante sana Kevin Ogutu kwa taarifa hiyo. Kwa njia ya moja kwa moja tunakupata kutoka katika kituo kikuu hicho cha Kisumu mjini, hasa kuhusiana na gavana wa Nandi ambaye ameshikwa, amekamatwa hivi sasa tunaweza sema, na yupo katika makao hayo makuu eneo hilo akiandikisha ripoti kuhusiana na kile ambacho anachokifahamu hasa kwenye ule mzozo ambao uliweza kushuhudiwa weekend iliyopita. Mtazamaji, gavana wa kaunti ya Sang Stephen Sang kabla ya kukamatwa kwake mapema hii leo alipata fursa na kuzungumza na wanahabari na kusisitiza juhudi zake za kurejesha mali ya umma ambayo ilikuwa imenyakuliwa. Gavana Sang alisema kuwa atahakikisha kuwa ameondoa dhulma za jadi zinazohusu ardhi katika kaunti hiyo. Gavana huyo amesema kwamba alishirikiana kikamilifu na tume ya ardhi nchini, yani NLC, ili kubaini mmiliki halisi wa kipande hicho cha ardhi ya ekari 4 kabla ya kuongoza maafisa wa kaunti kukata mmea wa majani chai katika kipande hicho cha ardhi.
Wote kwamba safari ya kurudisha mali ya umma haikuanza Nandi, ilianza Nairobi. President mwenyewe aliongoza kutoa oda ya kubomolewa kwa properties ambayo ilikuwa katika mikono ya watu binafsi kama wamefanya land grabbing na kujenga katika barabara. President alifanya hivyo. Tumeona counties hata Nairobi wanabomoa na kutoa, because you cannot tell us for tuko na properties zaidi ya 60 ambayo imekuwa grabbed. Sasa yule mtu ameibiwa mali yake, unamwambia aende kotini, cases 60 Wapi pesa ya kufanya kesi 60? Yule mtu kama wewe unajua property ni yako, enda kotini ndio tujue. Lakini kama serikali ile mali ya umma yote imenyakuliwa, tutairudisha katika mikono ya wananchi, na tutafanya hivyo kupitia kwa kufuata sheria. Nasikia watu wanasema ati oh, wewe umekata chai. Wewe ulikuwa unataka nijenge cattle dip juu ya chai? Haiwezekani kujenga cattle dip juu ya chai. Sasa utajenga aje cattle dip juu ya chai? Haiwezekani. So mimi nataka kuambia kwamba, na mimi nilisema jana hakukuwa na any problem, sikuwa nimepata warrant of arrest or summons. Nikasikia wengine wamepropagate wanasema sijui nimeshikwa, niko wapi. Mimi siku ya jana sikuwa na program ya kwenda anywhere. Mnajua tumekuwa na nyinyi tukifanya kazi the whole of last week. Jana nikasema nataka kupumzika na watoto wangu, na nilikuwa na watoto nyumbani. Mimi kuona wanasema ati nimetafutwa, nimetafutwa. Mimi kama mtu ananitafuta niko Aldai, nyumbani kwangu inajulikana. So mimi nilikuwa area. Leo asubuhi nimekuja ofisi, nimepata kwamba nimeletewa summons ya kwenda kuappear before the DCI. Na kama vile jana nilisema mimi nitafuata sheria, kweli kutoka hapa mimi naenda kwa DCI kwenda kurecord statement, na mimi nitafuata kwa sababu that is the law. As a law abiding citizen, mimi nitaenda kwa DCI na nitakwenda kurecord statement. Ile process yote wanataka wafanye, mimi niko tayari, lakini ieleweke ya kwamba mimi nimepata hiyo summons leo, na ndio maana mimi nakwenda huko kwenda kurecord statement, na ile process yote ya kisheria itafuatiliwa.
Mtazamaji, kama nilivyokuelezea hapo awali ni kwamba taarifa hiyo tayari Seneta Sang anazuiliwa katika kituo cha polisi mjini Kisumu pale cha Central akiendelea kuhojiwa kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Tutakuletea taarifa kamili kwenye taarifa zetu mwendo wa saa 1 kwa lugha ya Kiswahili na saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Tukiendelea na taarifa zaidi, tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imezuru sehemu ya magharibi mwa Kenya na kuwa na kikao na wakazi wa kaunti ya Kakamega ili kujadili uwepo wa uchaguzi wa kufanyia marekebisho katiba pamoja na kukusanya maoni ya wakazi kuhusu mipaka. Tume hiyo imezuru maeneo mbalimbali humu nchini ikitarajia kuhamasisha wananchi kuhusu majukumu ya IEBC pamoja na kukusanya maoni na kuandaa ripoti ya mapendekezo hayo.
Here to educate the people on the mandate of the commission. Also, we are creating an awareness among the members of the public on boundary delimitation process. Also creating an understanding among the members of the public on referendum process. And also we discuss with the public on responsibilities and importance of participating in the electoral process. So after that, we'll also share the post-evaluation report and recommendations.
Sisi Waluhya tunaendelea kuchekelewa. Tunachekelewa ya kwamba hatuchukui kura. Na mimi nasema hivi, kura ndio haki ya mwananchi. Hata juzi nimeona viongozi wa Luhya wakiongea wakisema tunataka kupigia Mluhya. Hiyo ni sawa, lakini ile kitu kubwa sisi kama watu wa Kakamega tujitoe kwa wingi. Saa hii voter registration imeanza. Tujisalimishe, tukue registered voters. Tujue hii mambo ya referendum itakuwa lini. Tuliona watu wa Building Bridges wakitembea wakichukua maoni kwa watu wa Kakamega na wengine hapa Kenya.
Zamani kidogo tu hapo kurekebisha, neno ni kujiwasilisha wala sio kujisalimisha kama vile kiongozi pale ametoka kuzungumza. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, kongamano la wakuu wa shule za upili linatarajiwa kung'oa nanga hapo kesho katika kaunti ya Mombasa na litaendelea kwa siku 5 mfululizo. Baadhi ya mambo ambayo yanatarajiwa kupewa kipaumbele ni suala la mtaala mpya pamoja na kuajiriwa kwa walimu zaidi na tume ya kuajiri walimu nchini, yani TSC. Mwanahabari Tobias Chanji alituandalia taarifa hapo awali wakati alipokuwa anatuletea taarifa hiyo kwa njia moja kwa moja.
Kongamano la walimu wapatao takriban 7,500 na ni kongamano ambalo litachukua siku 5 na linafunguliwa rasmi hiyo kesho na waziri wa elimu. Kando na masuala ya mtaala, vile vile kumekuwa na masuala ambapo kuna baadhi ya shule ambazo zimekuwa zimeajiri walimu wao wa kibinafsi na zaidi ya walimu 6. Hivyo kumekuwa na pendekezo kuwa walimu hawa wanafaa kulipwa na labda Wizara ya Elimu, kando na kuwa shule hizi hazina fedha ya kutosha ya kuweza kuwalipa walimu hawa. Lakini labda tu kwa kutuelezea zaidi kuhusiana na yale ambayo yatajadiliwa katika labda kongamano zima hadi siku ya Ijumaa, nitajiunga tu na mmoja wa walimu wakuu hapa ambaye ni Tengea Francis, huyu akiwa ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St John iliyoko katika kaunti ya Nyamira. Karibu katika KTN News katika mahojiano yetu ya moja kwa moja. Labda wajuzi, wanafunzi na umma kwa jumla watarajie mambo yapi kutoka katika kongamano hili?
Kuna mengi tunatarajia kutoka kwa kongamano hii kama vile kuongezewa walimu, swala lingine kuongezewa fedha za kuendelesha masuala ya shule mbalimbali, hasa free secondary. Tunajua tuko na shida ya pesa, tuko na wanafunzi wengi, madarasa hakuna, lakini serikali naona inajitahidi sana kuhakikisha kwamba kama juzi tuweze kupewa pesa za kujenga mahabara, pia maktaba, na tunatarajia hata serikali kuongezea pesa kiasi, hasa hata kuongeza mabasi kwa shule, ili tunapoenda kutembea ziara za kilimo mbalimbali tuweze kunufaika. Lakini sana sana tunataka kwa serikali ifikirie sana kuhusu walimu. Walimu ni nadra sana, wajua wanatupatia pesa kidogo, tena zinaenda katika kuajiri walimu. Kwa hivyo tunatarajia mengi hasa katika kuongeza walimu.
Ukisema kuongeza walimu unamaanisha vipi? Sababu labda walimu ni wangapi ambao wapo sasa na labda mnatarajia wangapi?
Kama shule yangu natarajia walimu 9, lakini kwa sasa hivi niko na walimu 6 hivi. Kwa hivyo nakosa walimu 3. Lakini kuna mashule mengine karibu na shule yangu wako na walimu mmoja au tuseme principal peke yake ndio mwalimu wa serikali. Wengine wote wameajiriwa na bomu ya shule.
Umesema vile vile kuna ukosefu wa miundo msingi, umetaja maktaba, maabara na kadhalika. Labda hili litatuingia vipi?
Wajua, ili tuweze kuendesha shule vizuri lazima tuwe na mahabara, maktaba na vifaa hivi vyote vinachangia katika kuendesha shule vizuri. Kwa hivyo tunatarajia serikali ifikirie sana, na siwezi kulaumu serikali yetu. Serikali yetu imejitahidi sana. Kama juzi ulisikia kwamba waliweza kutupatia 6,000 kwa kila mwanafunzi kuhakikisha kwamba tumejenga maabara, hata jikoni na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo serikali yetu naona ijitolea, lakini na ni ombi langu ya kwamba Wizara ya Elimu ijitahidi zaidi.
Lakini katika swala la mtaala, je, unaona ni sawa?
Mtaala wa jua ni jambo geni. Kwa hivyo hicho jambo geni kama hujazoeshwa basi lazima tupewe seminari fulani. Kama wakati huu tuko kwa kongamano hili, tunatarajia kuhamasishwa kwa mambo mengi sana. Kwa sababu tunajua kwamba wataalamu wako hapa wengi wanatushughulikia vilivyo. Kwa hivyo serikali yetu tunajua ni watu ambao wako na tajriba na watu ambao wanashughulikia vizuri.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa hizo hizo kuhusiana na warsha hiyo inayoendelea, ni kwamba ule mtafaruku unaendelea kukumba utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu. Kwa mujibu wa walimu wa shule za upili ambao wanaendelea na mkutano wao huko Mombasa, hawaelewi iwapo shule za upili chini humu nchini, kwa maana shule za sekondari ya chini kwa maana ya junior secondary, itafanyiwa katika shule ya msingi ama zile za upili. Mtazamaji, zaidi ya wakuu wa shule 7,500 wanatarajiwa kuhudhuria kongamano hilo.
BC that is in the country. And we want to look at how we are ready for it at the secondary level. We are aware in the next 3 years, the pupils will be getting into the junior secondary, and therefore it is important that as the secondary sector, we are able to pronounce ourselves on what our expectations are and how we would wish that sector also to be handled. We will equally be talking about the challenges in teacher management. We are aware with the increase in the number of students joining our secondary schools, the challenge has been teachers.
Wakati huu mtazamaji, tukiwa bado kwenye lile gumzo la mtaala mpya, walimu wa shule za upili sasa wanasema wako tayari kushiriki katika kutekeleza mtaala mpya wa elimu wa CBC kwa masharti ya kuongezewa mishahara. Masharti hayo, mtazamaji, yametolewa na chama cha walimu wa shule za upili yani KUPPET kupitia kwa naibu wao mkuu, naibu wa katibu mkuu Moses Nthurima. Chama hicho kinahoji kuwa bila ya nyongeza ya mishahara hakitakuwa na hiari ya kushiriki katika mtaala huo mpya. Vilevile wameomba walimu 200 ambao waliosimamishwa kwa madai ya kupinga mafunzo ya walimu ya mtaala huo mpya warejeshwe kazini. Walizungumza huko Kericho katika mkutano mkuu wa mwaka.
The CBC 100%, but we are supporting with conditions that the government now look at teachers in terms of remuneration. When our brothers on the other side talks about curriculum, they have been missing a point, because when you increase the workload to teachers, give more money. There will be more workload for teachers, and that one will be a point of negotiation. Because international standards is that once you have given me more work, you are supposed to compensate me.
We need to relook into the budget and prioritize things which are related with education. That we need to fund the Ministry of Education to ensure that we have classrooms which are adequate, so that when we are demanding that there should be 100% transition from primary to secondary, there must be classrooms.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii, ikiwa sasa imetimu saa 10 na dakika 25 saa za Afrika ya Mashariki. Nachukua mapumziko mafupi tu, lakini nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Tuendelee na taarifa zaidi, endelea kuwa nasi.